Wapenzi, ongeza bando.
Hmm? Mhm.
Mmeona waume zetu walivyojitokeza kwa wingi kwenye kuchanja.
We, nimepata habari zao, hebu nipe habari.
Hatari! Yaani nilikuwa napekua pekua.
Eh?
58.3%,
Yaani wako juu waume zetu kwenye kuchanja.
wakati wanawake ni 41.7%.
We.
Hivi mlishawahi kusikia rekodi ikivunjwa na wakina baba nzuri nzuri kama hizi? Maana nakumbuka wakati ule mpaka sasa hivi mgogoro bado uko mkubwa kwenye wanaume kupima VVU.
Unajua na hapo nataka nikumbushe kitu kimoja kama watu watakuwa wamesahau.
Mm.
Ilifikia hatua hadi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza kuhusiana na suala la wanaume kwenda kupima virusi vya ukimwi.
Mm. Se.
Sijui unanielewa?
Mm.
Huku ni chanjo hawajapimwa, lakini tunatamani hii 58.3% ingekuwepo kwenye suala la kupima virusi vya
Mm. Eh?
VVU.
ukimwi.
Mm.
Yaani kwa namna walivyojitokeza kwenye kupata chanjo ya corona, yani chanjo ya uviko 19, basi wangekuwa pia wanajitokeza kwenye kupima virusi vya ukimwi.
Mm. Mbona kama mnawafanyia istizai kabla mjawapongeza jamani?
Na kuna eneo lingine somo. Kuna lingine somo.
Ah, jamani, si Rita amepongeza.
Mimi nimepongeza, nimeanza kwa kupongeza jamani waume zetu katika hili kwanza hatuamini macho yetu. Yaani tumepigwa na butwa, tukasema he.
Na mimi
Wengine wakajaribu kuzungumza bana, sema hofu, nikasema hapana, wameishinda hofu yao kwenye haya masuala ya
Mm.
Ndio.
sababu mimi kwa kweli kati ya watu ambao wanapigia kelele swala zima la chanjo, natamani kama Watanzania wote tungechanja.
Ni wewe.
Kwa kweli na mimi ni mmoja wapo
Ndiyo.
No.
wanahesabika. Na nakumbuka nikasema hivi wakati wiki ile tunatoa elimu sana kuhusiana na umuhimu wa chanjo, nikasema mwenyewe tu kwenye akili zangu sikufikiria haya mapinduzi. Nikasema tukimsisitiza mwanamke kwenye chanjo tutakuwa tumefanikiwa, kwa sababu mwanamke ataenda kumhamasisha na mumewe.
Mm.
Sasa mambo yamebinuka binuka, imekuwa tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nikitarajia.
No.
Kwa hiyo tunawapongeza. Kuna eneo moja ambalo tunaomba pia jitihada ziongezeke, kwamba wanaume tuwaone pia mkiongoza kwenye kupima VVU, lakini pia kwenda kliniki na wake zenu tuwaone
Kama vile ambavyo alikuwa anafanya Baba Usu.
kama vile alivyo ala Baba Usu tena shemeji.
Yaani kuanzia, yani nakwambiaje, kuanzia ujauzito mpaka mtoto.
Hivi ulikuwa unajisikiaje Yusta?
Mm.
Ha, nakwambia uko barabarani watoto wanatolea mijicho si.
We.
Kila mtu mpaka saa nyingine wahisi kujikwaa. Watu wanapowatizama.
Na mnavovutia kwanza na kapo yenu.
Na lile pochi langu analibeba yeye hivyo.
Anabeba yeye.
Lile pochi
Mm.
Anabeba yeye mkishafika hospitali au tokea nyumbani.
kuanzia tunatoka nyumbani.
Mama na tumbo lako.
Mimi aka nilichobeba tumboni kile ndo yeye anabeba pochi.
Ndo mzigo wako.
Shemeji ashaishi nje nini?
Ha? Yaani yule mzungu tu by born yani.
Maana tafurani.
Alafu unajua kwenye haya maswala ya kukea wanawake au wake kwa wanaume imekuwa ni changamoto.
Maana tafurani kwa mwanamume akubebe embe.
Ndio.
Unajua kabla hatujaanza kwenye ujauzito tunaweza tukalijadili hili kwenye engo ya kawaida kabisa.
Ni kweli.
Ni kawaida kabisa kukutana na wapendanao, iwe ni wachumba au watu ambao tayari wameshafunga ndoa ama wako kwenye mapenzi, wameongozana katika sehemu ambayo ina mkusanyiko wa watu, labda tumekutana kwenye mall kama pale Mlimani City.
Ndio.
Basi unakuta baba mwenzangu katangulia mita 3 mbele, mama yuko nyuma anapambana na mkoba wake huko, hajui kama huyu mama uko nyuma, inawezekana bahati mbaya kateleza, kaanguka, kakutana na mtu kamgonga, mkoba wake umeanguka, kwa hiyo anahangaika kuinama na ukota vitu.
Namwacha mrembo wake.
Yani hakunaga yale mapenzi ya kuhakikisha kwamba mtu anajali, anavyoshuka kwenye gari anaongozana na mwenza wake, anamfungulia mlango, yuko bega kwa bega. Inawezekana hata asibebe mkoba, lakini akawa pamoja naye, yani ile pembeni kuhakikisha usalama wake.
Hata kumshika mkono.
Kwa sababu mimi katika kitu ambacho na kijali cha kwanza napoingia kwenye mahusiano, nataka mwenza wangu awe mlinzi wangu, nataka nijisikie safe napokuwa na yule mwanaume.
Naam. Unapokuwa naye
Yani naona kama katika dunia hakuna mtu ambaye anaweza kanigusa au mimi kitu chochote, hata corona ikija
Uko salama.
ainigusi nikiwa na baby.
kwangu itadunda kwa sababu niko na
Habari ndio hiyo.
Ndio, ndio.
ulinzi pembeni. Sasa imagine unatembea na mtu katembea yuko mita 2 kule
Mama aliko kule.
Na wametulemaza sisi wanawake wa kibongo jamani, ni wachekesha alivyokuja Mponi kaka yetu yule wa Marekani.
mbele.
Alikuwa anapata shida kwa sababu mimi ninamtanguliza, kumbe inatakiwa yeye anitangulize mimi. Kwa hiyo
Naam.
Bwana we.
ilikuwa ikifika kwenye swala la kumfungulia mlango, mimi nawahi haraka nikamfungulia, sema no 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 no, no, dadangu unanifanya nisiwe comfortable. Yaani kule Marekani Kuto kumfungulia mwanamke mlango, iwe kama hivi tunaingia, iwe ni kwenye gari, unaonekana wewe sio mwanamume rijali kabisa, unaonekana sio rijali haswa.
Hujakamilika.
Kwa hiyo dadangu, embu nikusaidie tafadhali, naomba mimi niwe nakufungulia wewe mlango. Akasema
Haya, shoga yangu, mara ya kwanza na ya mwisho kufunguliwa mlango kwenye gari lini?
shoga yangu, shoga yangu,
Mi mara ya mwisho nimeona kwenye series jana.
Eh?
Habari ndio hiyo.
shoga yangu.
Acha bwana.
Tunaona hata kwa kina Jason tukienda nao kwenye malocation huko, anashuka hata hajui dadake kama umeshashuka, yani hana habari hiyo.
Huyo sasa ana habari hivyo. Anachofikiria yeye kamera zake.
We, dada, mtolee
Shughuli imekwisha.
Bahati mbaya umejikwaa, umeanguka, inuka inuka inuka, tuendelee, fanya
kamera zangu.
Tunachelewa bwana, tunachelewa.
haraka faster. Tena sio fanya haraka faster, unaambua lugha ya mtaani.
Mama mimi hapo tena ndo ninakaa chini. Yaani ndo eti ndo mpenzi wangu ndo niko na wewe, eti ndo nimeanguka hapo naambia inuka faster. Mimi ndio kwanza ile miguu ninainyoosha, mikono hii ninashika chini, mgongo na uta nyuma.
Kilio juu.
Na michozi nakwambia bwa bwa bwa.
Kwa kweli.
Mimi hapa nakumbuka niliwahi kuwa na mtu yule pale, kwa mfano nikiwa ninakwenda labda kwenye shughuli ambazo unakuta zile shughuli kwa upande mwingi labda marafiki zangu mimi ndio wapo. Kwa hiyo sasa inakuwa raha kama alivyosema Mariam Kitosi, ukiwa na mwenza wako, yani na akiwa pembeni yako, unahisi kwamba hakuna chochote kitakuja kugusa.
Ndio.
Yani hata mbwa akikung'ata wewe husikii kama mbwa kakuluma kwa jinsi ambavyo yule mwenzako yupo.
Usikii.
Sasa kwa mfano ukiwa na shughuli kama ndo ziko upande wake yeye, bwana yule mimi aniacha nyuma. Alafu akifika pale ajifanya uko busy na marafiki zake.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Nikamwambia sasa wewe unijui.
Takupa istizai.
Dawa ya moto ni moto wala sio maji, utazimika. Moto chochea moto ili uzidi kuwaka. Sasa akaambia tulia. Siku nikamwambia sasa jiandae, leo kuna shughuli tumealikwa mimi na wewe, jiandae twende zetu. Tumefika pale ajifanya anashika kiuno, nikamwambia tulie.
Upande wa kwenu.
Nikamwambia ajifanya anashika kiuno.
Ataka kumbe anaelewa.
Nikamwambia hebu tulie kwanza. Watu vipi nini namna gani? Na mimi sasa nikajifanya niko busy na yeye vipi, naenda tu kule naambia wewe peleke kinywaji tu. Anakuja kama nini nini subiri.
Ndio.
Ha, ulikuwa na mtu wako pale, maana kila kitu kukushika, si nini? Nikamwambia ha. Kwani wewe tukiendaga kule watu wako wanakuwepo?
Kigugumizi.
Tangu lini? Na tangu mimi ninakufahamu sijawahi kukusikia wewe hata una matatizo ya ulimi kuteleza.
Picha linaanza.
Haya leo inakuwaje? Nikamwambia basi ulivyojisikia jana na mimi ndo wanajisikia. Na usipojirekebisha my friend, lile la jana trailer
Umoto utaendelea.
Picha kamili linakuja.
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 Hatujui kujali. Sasa ungeandika yani huyu anaonekana hata mahusiano yake yana shida.
Ndo type hizo hizo.
Yani wewe tu hali hii tu hivi.
Tafanyaje?
Anasema jamani, ila nyinyi watatu mko vizuri, tunawapata vyema. Anasema yeye anawapongeza wanaume wenzake kwa kuchanja chanjo ya corona, maana tumewafunika wanawake. Anaitwa Jackie, huyu anatokea Bukoba. Wakati huo huyu hapa yeye anasemaje, msikilizaji tafadhali tuma message moja tu inatosha. Ayubu kutoka 101.4 Singida anasema ani leo mmenikosha sana na mjadala wenu. Muda mwingine wanaume tuna upendo, ila wakati mwingine tunashindwa kujua wenzi wetu hawapendi nini ama wanapenda nini sana. Muda mwingine malezi nako tatizo. Kwa mfano yeye alipokulia hajaishi sana kuona mambo ya mahaba ama kujali, kumbe mwenzako najiona nimejali hadi basi, kumbe hamna chochote.
Maskini, kwa hiyo wasamehewe bure.
Abeli Alexi kutoka Singida anasema pamoja sana hapo mjengoni dada zangu, na wakubali sana kuhusu hilo mliloliweka mezani kuhusu wanaume kutowajali wenza wao. Yeye anaona ni ushamba tu, tubadilike jamani wanaume kamalizia hivyo kuandika. Wakati huo huyu hapa anasemaje yeye anaitwa, anasema wanaume wa tabia hiyo wapo tena sana. Ukimwona mwanaume mwenye tabia hiyo au hawajatulia, wajirekebishe. Tunapenda nasi kuhukumiwa na kupewa heshima. Mada ya leo kuntu by Mama Mlabu wa Veyula. Anasema pamoja sana dada zangu, anaitwa Shalfu, anapatikana Dar Kibaha. Tatizo wenzi wetu mazingira ya malezi kwao sio yote. Ameandika hivyo, amesema tatizo ni malezi. Aya, asante sana Shalfu kutoka huko. Huyu hapa anaitwa Josefu kutoka Tanga Korogwe Kizara. Kinachotufanya tusiwaweke wazi au kutowawekea wanawake wetu wa Kitanzania, mkijalia hivyo mnamuona mwanaume ni mjinga fulani, maana mnakuwa hamna mwanaume mmoja. Na kawaida ya wanawake wa Kibongo ukimjali umweki moyoni, ila mnawapenda wanaume ambao hawababaiki wala kumjali. Ndio maana wanaume wengi wa Kibongo wanakuwa hawana habari na mwanamke kwa kuogopa kuumizwa ya moyoni.
Wana hasira mazito.
Anasema dada zangu, Anasema hiyo, mi juzi nilienda kwenye sherehe ya kaka yake boyfriend wangu ya upadrisho. Nilisafiri umbali mrefu tu kutoka Mbeya hadi Kigoma, lakini nilijuta kwenda. Muda wote boyfriend wangu ananteli yupo bize, wakati namuona hayupo bize ananiacha halon, wakati anajua mi kule mgeni. Yani alinitenga hadi rafiki zake ndo wakaanza kunikea, utafikiri ndo boyfriend zangu, lakini yeye hata hajali. Mtuli huyu kutoka ICS.
Ka.
Haya, huyu hapa anasema ni aje mjengoni kina dada zangu, hata mimi amenikuta, hata mama mtoto wangu hapendi kufuatana, ila mimi sipendi kumweka kipenzi changu nyuma, nimsome kama Talika basi akiwa Mtwara.
Lakini ukifikiria hivi unakuwa umependwa kweli?
Naendelea.
Hebu tuendelee kwanza.
Anaitwa Daniel Mkoma, anasema mpenzi wangu leo amemwambia twende wote kliniki, kasema anaenda mwenyewe. Je, huyu ananipenda kweli? Anapatikana Moshi, ushika kutoka kwa Neema.
Uliza swali kama nilouliza mie.
Sasa aliyetuma message ni nani? Ni mwanamke?
Mwanamke ndo katuma message yeye.
Huyu ni nani? Mwanamke. Anaitwa Recho kutoka Mbagala. Ukiona mwanaume hataki kutambulisha mbele za watu ujue huyo ni malaya, huyo hataki ajulikane kama ana mpenzi. Sijui mnanielewa? Haya, huyu hapa, tafadhali tuma SMS moja tu. Haya, huyu moja inatosha, moja kwa afya yako na kwa wengine. Anasemaje huyu hapa? Huyu anasema dada zangu, mambo vipi hapo mjengoni? Kiukweli watu wa aina hiyo wapo sana, tena wanaongoza ni wanawake. Yaani wanaoongoza wanawake kuweka wanaume zao nyuma. Anasema yeye ana mfano, kuna shemeji yake mmoja huwa anamkeraga sana. Akitoka na mme wake yeye lazima aende na majamaa zake. Mfano, mme wake alisafiri, aliporudi akanuna, akamwambia kwa nini haujasema kama unarudi, na kusema anaenda kwao. Du, big up kwenu, nawapenda sana kwa mada hewani. Ni Peter Samu wa Gawidu Manyara.
Hivi jamani, kuna upendo kweli? Maana mtu unapopenda si unajivunia cha kwako. Hebu tuachane na kusema malezi na nini na nini, vitu vingine jamani, si unajiongeza.
Hapo upendo hamna.
Hivi unapendwa kweli?
Hapo upendo hamna.
Maana kwa mfano tukitolea mfano halisi hapa Yusta Msowoya, kila ambacho anafanya shemeji yetu. Unaona dhahiri kabisa kwamba shemeji hapa, umeelewa kapenda.
Napendwa. Habari ndio hiyo.
Maana mambo kusema malezi na nini na nini, mimi naona kama vile tunachukua nani mwamvuli tunajifunika.
Afu niwaambie ni vitu vidogo sana huwa vinatushawishi wanawake kwenye masuala ya
Ni kweli
Ndio,
mahusiano
kabisa jamani.
ndio.
pamoja na ndoa. Ni vitu vidogo kweli.
Ni kweli. Ni kweli.
Wanasema wanawake wanapenda sana hela, wanawake sijui wanapenda sana nini, lakini niwaambie kwamba wanawake hawapendi hela. Wanawake wanapenda kitu kidogo tu, vile ambavyo unajali. Kujali kwako maana yake ni kwamba hata ukitoka kazini ukarudi umemletea zawadi ya ndizi, umenunua shilingi 1000, vile vichani vinne, sio vichani wanaitwa vinne.
Ndio,
Ndio vichanja. Ndio vinaitwa vichanja. Kwa hiyo
Vichane.
Unaye kwa kuharibu.
hauniamini.
Vichanja vya kuwekea vyombo.
Tuendelee.
Ai, mbona vichanja?
Tuendelee Clara. Tuendelee.
Vichanja vinne vya ndizi inaonyesha kwamba wewe unajali,
Ndio.
Ni kweli.
umekaa umenikumbuka, umeenda huko, nini, mmetoka, mmeongozana, umemshika mkono, umembebea mkoba, unajali, uko sawa, unajisikia vizuri, una tatizo lolote, yani unahakikisha kwamba yuko bega na bega.
Ndio. Ndio. Unamuuliza uliza kila wakati.
Mtu anajisikia vizuri.
Mimi
Kubusiwa mtu mara mwisho umebusiwa mko pale altare, sio wanaita
madhabahuni pale, hivyo hivyo.
Jamani.
you know, kiss the bride.
Hivyo hivyo. You may kiss the bride.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho.
Hatari.
Jamani, hebu tuende mbele turudi nyuma.
Haijawahi kutokea.
Jamani, tusipepese macho kulia wala kushoto, tuwe wawazi.
Ndio.
Ukiona hivyo wala hakuna tu sababu. Sidhani kama ukweli mpenzi wako anajivunia wewe na kuona kabisa kwamba pale ndo kishafika Kigoma mwisho wa reli.
Upendo hakuna. Amna.
Maana upendo hausukumi.
Ni kweli.
Penzi la dhati yani linajituma lenyewe, yani
Mambo yanakuwa automatic.
Vitu smooth.
linafanya, yani ni mteremko. Sasa wewe
Mwingine atakwambia tu mimi sijazoea.
sio kweli.
Hujazoea kunibusu.
Sio kweli, sio kweli kwamba hajazoea.
Hujazoea kunitambulisha mbele za watu.
Nachoweza kuhakikishia ni kwamba bando limeongezwa na message zinamiminika na comments nyingi kweli kweli, lakini kubwa
Kama zote.
Comments kama zote.
ambalo tunalizungumza hapa ni tabia ya wanaume kutojua vitu vidogo ambavyo mwanamke anapenda, ikiwemo kujali vitu vidogo vidogo kama
Ndio.
Vita chachandu.
Mnapokuwa chachandu, mnapokuwa mko pamoja, kumfungulia mwanamke wako mlango, kuongozana naye, kumbebea mkoba, inampa kujiamini.
Ndio. Kumshika mkono.
Unajua, inakufanya ujihisi kama uko peke. Inawezekana hauko peke yako.
Ndio.
Inawezekana bwana ana mambo mengi kweli huko, ana mipango ya kando mingi,
Ndio.
Kama yote.
lakini vile vitu vidogo vinakuaminisha na kukufanya wewe ujione ile dunia unaimiliki peke yako.
Ndio.
Kweli.
Ndio hivyo ambavyo tunavizungumza. Sasa malizia malalamiko yako afu tumwachie Somo alifunge hili leo.
Mimi malalamiko yangu haswa, mnatuonaje?
Azungumze nao kina baba wanaume hapa.
Wewe kweli umenipenda mimi kweli ndo dunia yako kweli? Mbona sielewi mambo haya? Nimalizie tu kwa kusema hivyo na nakupa salamu zako. Kuna msikilizaji wetu anatusikiliza anaitwa Isihaka.
Ndio.
Kanichimba bonge la vita, sema hizi salamu nisipozisikia umempa Somo. Imebidi nicheke.
Hatari.
Mwambie nimezipata.
Kaandika hapo. Hapo anasema mtoto kutoka Zenji. Jamani, Somo sio wa Zenji huyu.
Jamani.
Huyu ni Mnyasa. Sema tu ndo ewa, sema Zanzibar kule kakaa.
Somo la fudhi imetuchanganya.
Udambwi dambwi vimaji vile.
Anasema mpe salamu. Kwa hiyo Somo, salamu zako
Somo anaistizai.
Zote.
nimezifikisha. Karibu.
Asante. Sasa mimi kama ambavyo kinara mwenye mamlaka yake kanipa rungu hili. Kwanza mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Jamani, nazi haitafuti genge.
Asante.
Genge linatafuta nazi.
Ila genge ndo linatafuta nazi.
Okay.
Maana wewe ufungue genge alafu utegemee eti nazi, nyanya zitembee zitoke markiti zije mpaka pale gengeni kwako, utachusha, utachoka. Nazi haitafuti genge, soko lake lenyewe lipo linalipata lenyewe.
Ndio.
Sasa kumaanishaje kwa kusema hivyo? Mwanamke anataka pale anapopendwa. Pesa una, mapenzi nayo ukose. Six pack una, kwenye mitifuano pia uwe zero.
Changamoto. Tif tif.
Istizai kama zote.
Somo unanishinda.
Kama humekosa huku, basi jua kujiongeza kwa upande huu.
Ndio.
Hujajaliwa huo mwili, haya hata kujitutumua kwa kumshika mpenzi wako mbele ya marafiki zako unashindwa. We mwanaume gani? We mwanaume au ndo yale aloimba dume suruali?
Kachafukwa Somo.
Maana wewe kumfuata mtoto wa watu, unapoipata nazi sokoni ili uje uingie mchuzi, si lazima utaivunja na utaikuna.
Ndio.
Sasa wewe umeenda kuinunua nazi alafu waiweka waiangalia kaa kideo. Wategemea nini? Tuila nazi utalipata.
Naomba mambo ya kizungu haya.
Alafu kesho kutwa umepigwa TKO. Maana ile inaitwa total knockout. Ndio maana nasema TKO, umepigwa TKO. Unabaki unalia, unaona kuona kama vile masela wabaya. Mbaya wewe mwenyewe.
Ndio.
Mbaya wewe mwenyewe. Maana nafasi mtoto watu alikupa ukamfanyia istizai. Sasa anakuja mwanaume mwenzio anayejua maana ya mwanamke, anakwambia kaa kwa kutulia nikuonyeshe. Akipita shemeji, shemeji yangu mmemuona huyu, anatia istizai taratibu. Mwisho wa siku anaanza kumchombeza kwa vitu vizuri vizuri. Mtoto wa kike kalainika. Na kama ambavyo tunasema watoto wa kike si tu vitu vyetu vidogo tu. Mimi nikiona wewe unanipenda kila wakati unanijulia hali, nimejikwaa kidogo nimelalamika, vipi bibi umeumia?
Ndio, tuna mioyo midogo kama nini?
Kumbe hata sijaumia, nataka nikuone unajali.
Unaleta istizai.
Naleta istizai pale. Sasa wewe unajifanya eti nunda, unajifanya bandidu, baba itakushinda.
Gume gume.
Mchana kweupe mambo itakushinda. Utaona mtoto wa kike yule wamuita shemeji badala kumuita baby. Habari ndio hiyo.
Ghafla.
Habari ndio hiyo.
Kuna wimbo mmoja waliimbaga, sijui
Mama we.
Maana sasa wewe, ukiongoja nikwambie, wewe ukikaa na marafiki zako unashindwa kumtambulisha mpenzi wako.
nani yule aliimbaga yule, you must run to the ones who loves you.
Watu wamemuona, ha? Ile vipi yule nani umekuja na yeye? Ah, mna sija naye mtakuja. Ala, watu wanaanza kuchombeza, wanafanya istizai. Sasa yule bidada anashangaa, jamani, mbona huyu shemeji ananitongoza mimi? Kumbe bwana yako hajakutambulisha. Sasa wale mashemeji moyo umekudondokea. Kaona mtoto wa watu alhamdulillah. Kwa nini asijiongeze? Maana wewe ukisema wa nini wenzako wanajiuliza atampata lini? Unayemwona wewe kisigino wenzako wanamuona kaa pua imekaa mbele hapa. Utajua hujui.
Habari ndio hiyo. Hakuna raha kama hiyo bwana.
Mwenye kuelewa elewa. Habari ndio hiyo.
Unatambulishwa
Wewe umetoka na mtu wako ukakaa nyuma kama kalio na uso. Wamweka mtoto watu nyuma. Kuna wakati tu mwenyewe makalio wageuka waonyeshe watu, wanatamani kama vile ndio ingekuwa mbele. Sasa wewe mtoto watu kaa pale, kaa pale. Nikae pale vipi? Nikae pale vipi? Kaa pale subiri. Wale watu kuna mtu anapita kunaomba namba zako za simu. Shughuli ijayo mnakutana Mlimani City pale, anakuja naye kamtia.
Kwa pani.
Kwa pani.
Adira.
Jicho limekutoka kama mjusi kama na mlango.
Sasa somo, unajua tufanyeje?
Huh.
Mimi naomba hichi kitakuwa chumba cha mwari kwa siku zijazo.
Inang.
Ili tumpe muda somo azungumze na hawa, labda
Ndio.
Kabisa mwenzangu.
wanahitaji kukumbushwa, labda wanahitaji
Ndio.
Wamesahau aswa
elimu. Kwa hiyo kwa wale wasiojua, lakini wanawake wanapenda
Treat us well jamani.
sana.
kujaliwa, wanapenda kulindwa, wanapenda kuona kwamba
Vitu vidogo vidogo tu.
Kudeka.
wanapewa thamani ile ambayo wanastahili kupewa.
Kama mimi ninavyopenda kudeka. Sasa usiponde mama mama mama.
Utasikia mtu anakuambia, "Sasa unadeka nini nawe?"
Maana mimi mume wangu anasema sio kudeka, ambia mke wangu wewe tena unanyeka. Maana kumepitiliza kule kudeka.
Asante.